Lulu mpenzi, upendo wetu unazidi kushuka. Napambana kila namna ili niweze kurudisha thamani ya upendo wetu, lakini wewe mwenzangu una disappoint. Kwa nini?
Loli, mimi sijaona kitu ambacho nimekudisappoint hapa. Eh? Ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe ushindwe kuvumilia?
Ni kweli mpenzi unachokisema, lakini hem, jaribu kuangalia. Tuna muda gani mimi na wewe? Tuna miaka mingapi? Eh? Unataka mimi niishi vipi mpenzi wangu? Hivi unajisikiaje mimi ninavyoteseka na hali kama hii? Eh? Ni adhabu gani mimi nakutana nayo mpenzi wangu? Usifanye hivyo tafadhali.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Iko hivi. Najua tuna muda mrefu sana kwenye mahusiano yetu. Lakini pia siku zote uvumilivu ndio kitu kizuri. Yaani huwezi kuniambia kwamba wewe unashindwa kuvumilia kwa huu muda mfupi uliobaki. Alafu kitu kingine, kwa sasa hivi hatuwezi kushiriki tendo la ndoa mimi na wewe mpaka utakaponioa. Ila kama ikishindikana basi sahau. Yaani sahau kabisa. Oh, lakini ukinioa kila kitu kitaenda sawa.
Kwa hiyo nataka kuniambia mpaka nikuoe, si ndivyo?
Yes.
Basi sawa. Nimekuelewa mpenzi wangu.
Bye.
Nakupenda sana. Kaka,
Niambie bwana Loli.
Usione nacheka hivyo unatabasamu.
Eh.
Na habari mbaya sana.
Kwa nini tena?
Kaka, nadhani unajua mahusiano yangu mimi na Lulu.
Ndio.
Tuna muda gani toka nimeanza naye? Huwezi amini. Mpaka hivi leo naongea na wewe. Sijawahi kufanya naye chochote. Yaani chochote unachokijua wewe. Maybe labda kiss tu basi kaka. Lakini hivi unavyoona hapa nimetoka kuongea naye sasa hivi yani.
Hapo sijakuelewa vizuri. Yaani issue kubwa wewe yani hapo ni nini labda?
Kaka, Lulu mimi nampenda sana.
Sababu mimi nikiwaangalia nyinyi ujue mlikuwa kwenye mahusiano muda mrefu. Unaelewa? Kwa hiyo hicho unachoniambia mimi naona kama kiniingia akilini. Kwa hiyo unachokisema ni cha kweli?
Kaka, hivi ninavyokuambia ni muda huu hapa huu nimetoka kuongea naye. Nimeongea yani kaka, nimetumia kila aina ya ufundi kama Sharukani vile unavyomjua wewe. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo nimeambulia patupu tu. Si unajua mtu mwenyewe alipokuwa na msimamo.
Sasa wewe ni mtoto wa kiume. Ambazo habari hizo sisi hapa mimi binafsi ambao kipindi hicho kwenye bale bale huko ilikuwa ukimfuata mwanamke kweli yani anaanza kutia sound mara yeye kesho kesho kesho, mwisho wa siku mwezi mara mwaka. Unaelewa? Lakini si kwa karne kama hii sasa hivi. Karne sasa hivi ni chapu tu tunamalizana. Unaelewa vizuri? Sasa wewe unanishangaza mtoto kijana wa karne hii unaniambia tena hadi leo kwa muda ambao wewe umekaa na wewe mwanamke hadi leo anakutiatia sound bado unaendelea kumng'ang'ania. Piga chini, chukua mwingine, ishi naye hivyo. Unang'ang'ania wewe mwanamke wa hewa nini?
Kaka, tatizo sio kinyonge. Tatizo ni kwamba mwenyewe unaelewa ni kiasi gani mimi nampenda yule mtu.
Kumbe swala kwamba unampenda.
Yeah, nampenda.
Sasa nisikilize. Kuna jambo mimi nataka tulifanye. Sawa?
Ndio.
Mimi sitaki kukuona wewe ukiwa katika hali kama hiyo. Wewe ni ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu. Yaani rafiki zaidi ya ndugu. Unaelewa? Kwa hiyo sasa kukifanya, mimi kuna jambo nataka tulifanya tena juu ya huyo huyo mwanamke. Mradi tu wewe urudi katika hali yako ya kawaida, usiwe katika hali ya huzuni huzuni. Mimi sipendi kukuona ukiwa katika hali ya huzuni. Changamka bwana. Najua hilo kweli nimekuahidi sana sana sana, lakini na kweli itakiwa iwe leo, lakini leo mimi ningeomba univumilie, kesho tutaonana. Ila leo nipo kuna sehemu hivi, kuna jamaa namsubiria, kuna michongo ambayo tunataka tuipange hapa. Sema sasa, kwa hilo wewe ndugu yangu usijali. Natambua hilo, tutalifanyia kazi. Na hebu ngoja basi nitakucheki ndugu yangu, usijali kuhusu hilo.
She.
Mambo vipi Shem?
Poa, kimya sana, sikuoni.
Ah, mimi nipo. Nipo. Leo nimekumisi. Nimefurahi kukuona.
Kwanza nimefurahi sana kukuona kwa sababu nina jambo la kuzungumza na wewe. Hii nilikuwa nimepanga siku special. Kwanza nilikuwa nataka nikutafute licha ya leo kuonana. Jambo lenyewe ni juu ya ndugu yangu Loli. Sababu hali aliyokuwa nayo sasa hivi mimi sijazoea kumuona akiwa vile. Yaani ile furaha ambayo alikuwa nayo hapo mwanzo kwa sasa hivi hana tena. Na nikimuuliza ni nini ambacho kinakutatiza wewe mpaka unakuwa katika hali kama hii, ananiambia chanzo ni shemeji yako. Shemeji yangu kafanyaje? Ni wewe ndio. Shemeji yangu kafanyaje? Oh, kama unavyojua blaza Mtepa, shemeji yako huwezi amini kwa muda wote ambao tuko naye hata hadi leo hii sijakata utepe. Sasa je, naomba tu uniambie, je, ni ya kweli anayozungumza ndugu yangu hapa?
Shem. Wewe anaongea ukweli. Yaani in short hajakudanganya kitu chochote. Lakini nakubali kwamba nikiumwa ananipeleka hospitali. Nikiwa sina labda nataka kununua kitu fulani ananipatia. Yaani everything ambacho nakitaka nakipata kwake. Na kuhusu swala hilo nilishamwambia haiwezekani kwa sasa hivi. Atakaponioa kila kitu kitakaa sawa. Na ni msimamo ambao ndo nimejiwekea mimi mwenyewe.
Na mimi ni ndugu yake, lazima aje anielekeze vitu kama hivyo. Lakini tambua ya kwamba wewe mwanamke unatakiwa uwe na chembe hata ya huruma. Mbona ndugu yangu anajitoa sana kuhusu na wewe? Kama ambavyo unasema kwamba anakugamia katika hiki, katika malazi, katika kila kitu. Na hata ukiangalia hata hii sketi yenyewe alinunua tukiwa sote, mimi na yeye. Na pia hata hii blouse yenyewe pia alinunua tukiwa wote, mimi na yeye. Nadhani na vitu vingi vingi tu ambavyo unavyo tulikuwa tuko wote, kwa sababu ni muda mwingi tuko wote. Sasa nashangaa wewe unakuwa unakosa hata chembe ya huruma ya kumwonea huruma ndugu yangu kwa muda wote huo. Tukuja kumwambia eti hadi mkuja kuoana. Kweli?
Shem, nakuelewa vizuri sana. Sana tu. Lakini kwenye hapo nilishamwambia Loli nimeweka msimamo. Haiwezekani. Kama atashindwa kunioa na kuvumilia kufanyaje? Kufanya tendo la ndoa basi. Lakini kwa sasa hivi nasahau.
Hivi Shem, hayo mambo unayozungumza yeye engelikuwa yeye sasa wewe hapo ndo unahitaji vitu kutoka kwake kama hivyo. Na kama yeye unavyomwambia bwana nahitaji hiki baby, nahitaji hiki, haja kutekelezea. Wewe ungelikuwa naye yule, si ungeenda kumtafuta mtu mwingine?
Shem, tusifike mbali. Tusifike mbali. Nishasema huo ndo msimamo wangu.
Ndo msimamo wako.
Siwezi.
Ah, okay, fine.
Okay, fine.
Sikia bwana Loli.
Mtepa.
Kiukweli yule mwanamke wako Lulu alikutamachino sana. Tena sana. Ile jambo nimeanza kulifanyia kazi. Yaani nimeanza jana. Jana nimekutana naye. Nikajaribu kuanza kuongea naye, kumchukulia maelezo juu ya hayo ambayo amenielezea nayo kusibu.
Ndio.
Lakini bado yeye msimamo wake uko pale pale. Sio, unaelewa vizuri?
Nakusoma kaka nakusoma.
Kila nikijaribu kumvuta na kumpa maneno mazuri, lakini bado msimamo wake uko pale pale. Tena karudia zaidi ya mara tatu. Oh bana, mimi nishasema ndo msimamo wangu na kama hataki basi. Unaelewa vizuri? Lakini sasa mimi ninachokiona bwana Loli, mimi hapa kuna jambo nataka tuje tulifanye. Sema sasa wewe, mimi kuna plan nataka tuje tuichonge hapa. Nataka nikupe plan moja ambayo ni konki.
Yeah.
Unaelewa vizuri? Sababu mimi wakati naongea naye pale anaonekana mwanamke ambaye ana nyodo nyodo, yani ana nyodo. Unajua hata wewe anavyojibu yale majibu yale nikamwangalia. Ndio maana hata nikasema huyu inabidi tumtungie plani ambayo itamnyoosha.
Unajua kaka Mtepa, huwezi amini. Mimi ili jambo yani katika akili yangu nimefikiria, nimepapatua, nimehangaika, mimi akili yangu kaka imefika mwisho. Yaani kila ninapojaribu kufikiria akili yangu imedunda, imefika mwisho. Nikakaa nikafikiria, nikasema dah, hivi kwa nini nihangaishwe na jambo kama hili? Hali ya kuwa ndugu yangu wewe upo. Nikasema hapa mtu ako naye ni mmoja tu na si mwingine ni Mtepa. Ndio maana hata nikaja kwako nikalileta hili jambo. Kiukweli kaka, nahitaji msaada wako.
Sasa unasikia?
Ndio.
Hilo jambo mali mlifikisha kwangu, wewe niachie mimi. Sawa? Wewe niachie mimi, wewe subiria tu huo mfumo ambao tunataka kuufanya.
Kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani wewe ukasema tumsubirie hadi yeye uje umuoe. Ni sawa sana kuja kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Wewe utakuja kuuziwa mbuzi kwenye gunia.
Ni kweli kaka.
Sio vizuri? Yaani unaletewa gunia unaambiwa bwana kuna mbuzi huko.
Ndio.
Alafu mwisho kuja kufungua hivi hakuna mbuzi. Na kwa umepigwa. Sio unaelewa vizuri?
Nyinyi mmejipanga sana. Tofauti na mafundi wengine, yani unaenda kwa unajenga afu hata kulipwa mlipo. Ila nyie ndugu yenu kajipanga sana.
Wewe dogo unapokosea ni hapo. Ndio maana hata wale wenzako wakwambia bado bora ungeendelea shule ungeendelea kusoma. Kwa sababu umri wako wewe bado ufikirie kujifunza ujue, kujua ujue unafikiria hela. Yaani ufanya kazi kidogo maliza unafikiria hela. Yaani baki yako kwenye hela. Fikiria kwanza ujue hela itakuja baadaye. Hela utapata baadaye.
Kaka, habari zenu?
Salama.
Karibu.
Asante, naona mpo.
Tupo mzima.
Mzima. Asante, naona mpo mmetulia. Asante samahani.
Bila samahani.
Mimi naitwa Nana. Ni mfanyabiashara wa chakula. Nauza wali, ugali, maharage, wali nyama, wali samaki. Nimekuja kuuliza kama kuna mtu huwa analetea chakula labda hapa.
Kwanza Nana, bila samahani, karibu. Hapa bwana kweli kuna mtu alikuwa anatakia chakula. Ila kwa siku mbili tatu hatujamuona hapa. Hatujajua ana kazi gani, kakumbana nini. Na swala kuleta chakula, wewe tuletee chakula. Ila kwa saizi muda uliokuja hapa tushakula. Pale mbona tumekaa tumemaliza shughuli zetu asubuhi haraka tu. Tugane posho turudi zetu nyumbani. Ila kwanza kesho saa 6 saa 7 mapema wewe uletee chakula.
Sawa.
Ila tuko hawa watatu. Ila mzee tukatoka mara moja. Kwa hiyo kesho utakuja chakula kwa ajili ya watu watatu.
Asante. Basi mimi nashukuru.
Tunashukuru pia na yeye.
Haya, kwa nini?
Labda niseme kitu kimoja tu dada. Mimi napenda sana wali na maharage. Yaani kwa hiyo maharage ukiwa unaliunga jitahidi ulitie nazi nyingi sana.
Wewe wali maharage tu?
Yeah, mimi kishakula wali maharage.
Kuna nyama, kuna samaki, kuna utumbo,
Mama,
Sasa nini?
maini.
Mimi nakula Kiafrika zaidi.
Sasa hivi dada yangu wanyama wanatoa sana shindano. Kwa hiyo hata mimi pia tupewa wali maharage.
Sasa mbona nyinyi wateja wangu mnanishangaza? Kwa sababu najua kitu nilichozoea mimi, nimezoea kwamba mtu anakuagiza wali nyama, wali kuku, wali samaki. Nyinyi wali maharage tu.
Wali maharage ndio chakula ambacho kinataka kuaminika. Yaani tofauti hapo, tofauti na hapo labda maharage, majani sawa. Lakini samaki, nyama, hivi vitu ambavyo havieleweki, watu wanatuma sana madawa nini baharini huko nini nini.
Basi labda kama yale maharage basi yakolee nazi, yani special kwa ajili yenu. Sio hivyo? Sawa. Nimeelewa. Asanteni.
Karibu.
Asante sana. Bado fanya kazi, kazi.
Shakivi. Vitu kipya hivyo.
Mai. Karibu basi uonje kidogo.
Sasa sio unampa hiyo. Ya kwake ni hii hapa. Nini sasa shemu?
Hapana, situmii.
Hii sio kama zile pombe kali. Hii ni pombe fulani hivi ambayo ni laini laini. Ingelikuwa bongo hapo kweli kwamba ungerudi nyumbani huko tofauti. Lakini ni nzuri tu, eh?
Sawa.
Unajua Bwana Loli?
Naam.
Kiukweli mimi na enjoy sana nikiwaona kama hivi. Sana. Yaani hapo penye nilipo namuomba Mwenyezi Mungu. Yaani siku ya ndoa yenu je nishuhudie.
Amen.
Wache. Unajua naonea wivu. Natamani hata mimi mama mtu angekukaa kwa hapo.
Tunachelewa mwenyewe kaka.
Mipango ya Mungu hiyo.
Unajua nini nikamtepa? Yaani siku ya leo nimeandaa mahususi kwa ajili ya kufurahi na mpenzi wangu. Na wewe pia kaka Mtepa. Lakini cha ajabu bebi wangu huyu yeye hatujazia nzi tu hapa.
Hapo ndio kushangaa mimi sasa. Itakiwa kuwa na chupa kama hizi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kisa na kunywa soda ndo najazia.
Kwa sababu wanawake wenzako wengi mara nyingi wanapendelea kunywa hivi. Sio hizi. Hizi hataki kukuta saizi hapa atakuwa kuwa ni mshamba.
Eti toilet wapi?
Kaka mwelekeze toilet huyo. Kwani
Toilet pita hapo. Hapo nyuma tu hapo kuna choo cha kwanza, yani mlango wa kwanza wa pili. Kama mangu, kuna kila kitu, kuna maji nini wewe.
Kwa hiyo sasa ndo kama hivi. Mimi na enjoy sana. Hiyo tukaa na simu wangu kama hivi, afu niko mna furaha. Na enjoy. Wacha.
Kaka mimi nimechagua.
Mungu fundi yeye. Jamaa sasa kunywa sasa. Unajua hivi vinywaji vya chai kupata kuingia nzi, maana ni vitamu. Haya kunywa.
Sawa.
Kunywa basi kwa ajili yangu shemeji yangu. Haya kunywa.
Sawa.
Nipo slow kweli yani. Yaani sasa itakuwa na hizi walau 3 hivi 4.
Kidogo hivi kunywa tena. Kunywa tena. Kunywa tena bwana, haya kunywa. Yaani siku nyingine tukikuita nataka unywe hizi. Ndio utaanza kuja hata sisi tukuanzia tu hapo, yani tulianza kujifunza taratibu.
Sidhani kama nitaweza.
Muonekano wako wewe, utakiwa kunywa hivi. Hivi hivi. Mwanamke mwingine lako akikuta hivi anaona mshamba.
Kidogo tu. Kidogo tu.
No. Siwezi. Sasa yani nasikia vizuri.
Bani pole, changamka wewe nini?
Sasa unywe tena mai.
Kazi kwako mjomba, mbuzi kafia kwa muuza supu.